Kaunti ya Homa Bay imeanza kupokea watalii wa humu nchini. Sekta hiyo iliathirika sana na janga la korona, lakini sasa yapo matumaini ya kuifufua.
Karibu kwenye ufuo wa kuvutia wenye mchanga mweupe katika ziwa Viktoria kisiwani Takawiri. Watalii kutoka ng'ambo na wa humu nchini hupendelea sana kuzuru ufuo huu. Hapa shughuli zimeanza kurejelea katika hali ya kawaida baada ya mwaka mmoja wa upweke ulioathiri pakubwa sekta ya utalii nchini.
We took quite a hit ever since the pandemic, but we've been recovering slowly due to a lot of goodwill in the area. Homa Bay is known for housing a lot of NGOs who we garnered a lot of support through them, and they kept us alive through their continuous visits. And yeah, so it's been tough, but we're getting up slowly.
Sekta ya utalii ni kiungo muhimu sana katika uchumi wa kaunti ya Homa Bay.
And it is indeed COVID has affected the tourism area very much. We have a lot of islands to be seen. Those can attract a lot of people. You've seen if you go to Suba side, those are beautiful areas that you can attract.
We are developing the tourism policy, which will be in place also in the near future. We have a zero draft, which will guide our tourism activities.
Ingawaje pilkapilka zimeanza kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za vivutio vya utalii katika kaunti hii, janga la COVID-19 lingalipo. Kwa sababu hiyo, viongozi hawa wanatoa wito wa kuzingatia kanuni za idara ya afya za kudhibiti maambukizi zaidi ya COVID-19. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.